Na tukielekea kaunti ya Narok, polisi mjini Narok wamenasa lita 50 ya pombe haramu na kuwakamata washukiwa 20 wanaohusishwa na pombe hiyo haramu. Operesheni hiyo imefanyika katika eneo linalojulikana kama Kambi Shetani ambalo limekuwa maarufu kwa shughuli haramu. Tazama.
Polisi mjini Narok wamenasa na kuharibu zaidi ya lita 50 ya pombe haramu na kuwakamata washukiwa 20 wanaohusishwa na pombe hiyo haramu. Kwa mujibu wa kamanda wa polisi wa kaunti ndogo ya Narok Kati, John Momanyi, sampuli ya pombe hiyo imekusanywa na kupelekwa kwa maabara ya serikali ili kuchunguzwa na kubaini viambato vilivyomo, huku baadhi ya wakazi wakidai kuwa pombe hiyo ni dawa ya kienyeji.
Wakati tulifanya operation tuliweza kunasa takriban pombe haramu zaidi ya lita 50 ambayo tuliweza kuharibu na tukaweza kuchukua samples ya concoction ambayo watu wanadanganywa kwamba ni pombe wanaita ni miti ni dawa, lakini ukweli wa mambo ni ile pombe ambayo ni haramu, pombe ambayo haijulikani concoction yake ni nini ama content yake ni nini. Tumeweza kuchukua samples na tutapeleka kwa government chemist iweze kufanyiwa uchunguzi na analysis.
Momanyi aidha alidai kuimarisha juhudi za kutokomeza kabisa utengenezaji wa pombe haramu katika eneo hilo, akibainisha athari mbaya ambazo biashara hiyo imekuwa nazo kwa vijana wa eneo hilo.
Na sisi kama idara ya polisi tumejitolea na tumetangaza vita, hatutalala, hatutapumzika mpaka tuhakikishe ya kwamba tumeangamiza hili janga ambalo linataka kuletwa katika mji wetu wa Narok. Na zaidi ya yote nataka kusema ya kwamba hata yule mwenye lile jumba ambapo biashara hii inafanyika, hata wewe kwa sababu unaruhusu hii biashara kuweza kufanyika pale, vile vile hata wewe tutakutafuta na tutakapokupata
Aidha aliwasihi wananchi kushirikiana na polisi kwa kutoa taarifa kuhusu shughuli zozote zinazohusiana na utengenezaji wa pombe haramu katika maeneo yao ili kusaidia kukomesha tatizo hilo.
Ambapo biashara hii inafanyika, hata wewe kwa sababu unaruhusu hii biashara kuweza kufanyika pale, vile vile hata wewe tutakutafuta na tutakapokupata tutakunasa na utapelekwa mahakamani na kujibu mashtaka. Na zaidi ya yote ni kwamba hii mahali ni mahali ambapo kweli kwa hakika sisi wote tushirikiane tuweze kuangamiza janga hili. Asanteni.
Huku haya yakijiri, wito wa msako wa wahusika wote wa utengenezaji na usambazi wa pombe haramu katika eneo hilo umetolewa, ikilaumiwa kuwa vijana wengi sasa hawana tija katika jamii kwa sababu hutumia muda wao mwingi wa uzalishaji kwenye vilabu vya.